Miaka miwili alikuwa akiandika katika ama kwenye mchanga. Hapa maana yake ni nini, mtazamaji? Alikuwa hana kitabu wala kalamu. Hii ni kiu ambayo alikuwa nayo rais anayeondoka Mwai Kibaki, na wengi hawakubaini kwamba kijana huyo kutoka eneo la Gatuyaini kule Othaya ambaye alifanikiwa kupelekwa shule kwa sababu alikuwa kitinda mimba katika familia yake atatawala Kenya kwa muda wa miaka 10. Shajara ya Rais Mwai Kibaki ambaye anaondoka ina mengi zaidi, lakini sio mengi katika ujana wake wanafahamu wa Kenya. Na ili kutufahamisha na mengi zaidi kuhusu huyu Bwana Emilio Mwai Kibaki, mwanahabari kutoka eneo la Nyeri, Carol Nderi aliweza kuzuru eneo la Gatuyaini na kukutana na ndugu zake Rais Mwai Kibaki ambaye ni dadake Esther Waitherero na kakake Benard Ndiritu Kibaki.
Chambilecho wahenga, kila kilicho na mwanzo na mwisho hakikosi. Na miaka 10 ya uongozi wa Mwai Kibaki kama rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya imefikia tamati.
Na watu wa Othaya, Mheshimiwa Rais.
Nasema asanteni na muendelee kutusaidia na muendelee na kazi hiyo. Asanteni, asanteni sana.
Vile vile uongozi wake kama mbunge wa eneo bunge la Othaya kwa miaka 38 tangu mwaka 1974 umemiminiwa sifa kedekede, kwani Othaya inasifika mno kama mfano bora wa ustawi katika nyanja zote.
Mimi husikii ninampinga mtu. Mimi kama ninajua sehemu yako wewe hufanyi kazi yoyote na unaregarega tu unakula pombe huko na mambo mengine, si juu yangu kuja kusema juu yako.
Barabara zilizonyooka nywee, nguvu za umeme na maji takriban katika kila boma na kadhalika. Na ili kuelewa bayana asili yake Rais Mwai Kibaki, sisi na wenzetu kutoka gazeti la Standard tulimtembelea dadake Rais Mwai Kibaki hapa Gatuyaini, Othaya. Kutana na Esther Waitherero, dadake mkubwa Mwai Kibaki. Kweli kama mandugu wanafanana sana, japo amekula chumvi, kumbukumbu yake inatusisimua. Rais Mwai Kibaki alipozaliwa, Waitherero, mama ya watoto wanne, tayari alikuwa amekomaa na aliwasaidia wazazi wake John Kibaki Githinji na Wanjiku Kibaki katika malezi ya kakake mdogo. Japo anazungumza kwa lugha ya Kikuyu, anazungumza kwa ufasaha mwingi licha ya miaka yake 98.
Rĩu tiga nĩ ũndũ mũratara mĩaka rĩ, na hĩndĩ ĩyo gũtiataragwo mĩaka rĩ, ũcio nũ wahairigũ na gũthambia ũrĩa ciana ciathambagio, ona ũngĩ ũrĩ mbere yake tiga ũcio.
Zama hizo watoto hawakuwa wakienda shule, lakini utawala mpya ulilazimisha kila familia kumpeleka mtoto mmoja wa kiume shuleni. Na kwa kuwa Mwai Kibaki alikuwa mtoto wa kiume wa mwisho kati ya watoto wanane, ikawa yeye ndiye aliyelazimishwa kwenda shule. Ndugu zake wengine walisalia malishoni.
Andĩkire tĩri ũguo mĩaka 2, tĩri, tondũ ndarĩmenya kũnyita kĩ, auma cekondarĩ aminire mwaka nyũmba, tondũ mĩaka ĩrĩ kũnyiha ya gũthiĩ kũ na kũrĩa mbere. Gũgĩtuĩka wega rĩ, gũkũ agĩũka rĩ, o mabuku, ndoĩ kũrĩithia na kũrĩma tondũ nderwo akarĩithie rĩ, mbũri irĩithio mũgũnda nĩ ũndũ ibuku ndaiga thĩ. Gĩthomo gĩake nĩ kĩa hinya.
Na nina hamu ya kujua Mwai Kibaki alikuwa mtoto wa aina gani?
Na nĩ arĩ mwana mwathĩki? Nĩ aiguaga ũrĩa eragwo?
Ũ?
Mwai.
Ĩni, agĩathĩkĩte cukuru rĩ, agũkerwo akĩmenya acio ũngĩ nĩ ũrĩkũ, tondũ nĩ wakĩigua ndarithĩtie, akĩrwo nĩ aregire rũru, ndakĩrĩmĩte erwo nĩ aregire kũrĩma, wĩra wake nĩ wa gũthoma. Waigua? Na nĩ atũra rĩu matukũ matarĩ hanene.
Waitherero hakwenda shule kwa kuwa watoto wa kike hawakusoma enzi hizo, lakini ushupavu wake wa akili unatusisimua. Yeye hushona vikapu hivi na kuviuza, vikapu maridadi kabisa. Na hapa ananionyesha nyuzi anazotumia na namna yeye hurembesha vikapu hivi.
Mwanawe Waitherero ambaye ni mpwa wa Rais Mwai Kibaki, Boniface Githinji Gichuki, anatueleza kuwa japo rais alikuwa na majukumu mengi ya nchi na hawakuweza kumuona mara nyingi kama ambavyo wangependa, amesaidia sio tu watu wa familia yake bali wote waliomhitaji. Hakubagua.
Hakuna mtu anaweza saidia akamilishe kila kitu, lakini kusema ukweli amesaidia hapa na pale bila kupagua. Ile kitu najua ni ati hakuna watu ati kusema ni familia yao amesaidia directly bila kuconsider ama kuhesabu wale wengine wako karibu na yeye.
Githinji na mamake wanaishi tu maisha ya kawaida, lakini ana mazuri ya kusema kuhusu mjombake.
Directly he has helped me because when I went to school, I mean, at our times we were paying fees and very high. This time, at that time we were going to school up to class, I mean to from 6, and at the A levels, my mother couldn't raise my fees.
Mita chache kutoka nyumba ya Waitherero tunakutana na kakake Rais Mwai Kibaki. Kutana na Benard Nderitu Kibaki. Benard ni ndugu yake mkubwa.
Alikuwa na aina ya kusikizana na watoto wengine, halafu tukaenda tukachunga mbuzi mpaka siku ya kwenda shule inafika.
Anakumbuka namna walivyoishi kwenye nyumba ya udongo na nyasi na namna baba yao aliyeuza tumbaku alijaribu juu chini kumlipia kakake karo. Bernard mwenyewe hakwenda shule.
Ilikuwa gumu sababu watoto kama hii hawezi kuenda shule wote, ni moja tu, halafu aende shule, hii ingine nawachwa hapa nyumbani kuchunga mbuzi mpaka akamaliza.
Na je, maisha yao yamebadilika baada ya kaka yao kuwa rais?
Kũrĩ ũtanakĩngeria na barabara ona gũkorwo ndikĩrĩ na ngari nĩ nguona ĩrĩ njega ngĩthiĩ, tondũ ndĩrĩ na marima. Ĩĩ. Maĩ rĩu ngũthiĩ o haha ngatahia na ndirathiĩ rũĩ. Thitima rĩu no kũgwatia. Ĩ ngakĩona ũtheri na ndinahuha mwaki. Kaĩ makĩrĩ maũndũ moru maica angorwo nĩmo mũratuĩria. Niĩ nyonete marĩ o mega, na ngakĩmenya ona ndakĩmũkua rĩ, nĩateithĩtie, ĩ agagĩteithia bũrũri tondũ ti niĩ nyiki agĩkĩrĩire thitima.
Ushauri wao kwa rais wa nne wa Kenya ni kuhakikisha kuwa ataiga mfano wa kaka yao wa kuinua uchumi wa nchi na kuwa mpenda ufanisi.
Panaonea mimi huruma. Hakuna haja ya kunionea huruma ati kwa sababu niko ati ninahitaji nipumzike. Nipumzike ili nifanye nini? Hapana. Tunahitaji kila mtu afanye kazi kwa sababu wewe unahitaji ufanye kazi.
Carol Nderi, KTN, katika eneo bunge la Othaya, kaunti ya Nyeri.
Bila shaka mtazamaji, taarifa safi kabisa, bila shaka popote ulipo umeifurahia, na nasema hivi, shukrani za dhati kwa mwanahabari mwenzangu Carol Nderi ambaye ameenda juu chini na kuhakikisha kwamba anaweza kukutana na jamaa za rais anayeondoka mamlakani. Katika taarifa